Part 1 tumezungumza kuhusiana na concept ya hivyo vitu vitatu ambayo so far imefocus kwenye product, imefocus kwenye customer, lakini pia imefocus kwenye producer. Ukifuatilia kwenye hiyo PowerPoint yetu utaona kabisa mlolongo jinsi ambavyo ulivyokuwa unaenda. Chain ya mahusiano iliyopo kati ya producer pamoja na customer, lakini chain iliyopo ya mahusiano iliyopo kati ya producer na product, na sababu inampelekea producer kuweza kuproduce hiyo product au service ambayo so far itaenda kusolve tatizo au inaenda kukidhi huduma ama mahitaji kwa wateja. So kuna uhusiano wa karibu sana kati ya problems za customer na producer, lakini pia producer baada ya kuona problems za customer na needs zake anatengeneza bidhaa ambayo itaenda kutatua tatizo. So producer unaweza kuona hiyo cycle inakupeleka moja kwa moja hadi kwa product. So hizo product so far moja kwa moja kabisa ndizo ambazo zinaenda kukidhi na kusolve tatizo la mteja. Kwa hiyo twende kwenye concept ya pili sasa, ambayo so far kwenye part 2, ambayo so far tunaangalia, tumwangalie Mungu sasa, tumzungumzie Mungu kidogo ili uweze kuelewa kwa nini kuna maisha. Kwenye upande wa producer tunamweka Mungu kwa maana ya kwamba yeye ndo ambaye ni source, ni chanzo cha kuwepo kwa dunia. Yeye ndo ambaye ameumba dunia kwa kila mtu jinsi anavyoamini kwa imani yake. Sawa. Ukimtazama Mungu kama producer, sawa, mlinki na dunia ambayo ameitengeneza yeye, ambaye so far kuna viumbe hai ambao wanaishi ndani ya hiyo dunia. Kwa wale viumbe hai so far wanakuwa na matatizo au problems, lakini pia wanakuwa na needs au mahitaji mbalimbali ambao wanakuwa nayo katika maisha yao. Kwa kinachofanyika ni kwamba kwa upande wa Mungu, yeye moja kwa moja kabisa ni manufacturer, lakini pia yeye ni creator, lakini pia yeye ni owner, kwa sababu yeye ndo ambaye ana own living organism ambao wanakuwa wanaishi ndani ya dunia. Lakini pia yeye anakuwa ni problem solver, kwa maana yeye akiwa kama problem solver anaangalia kwa upande wa watu ambao wanaishi katika dunia, anagundua ya kwamba kuna matatizo mbalimbali, lakini pia kuna mahitaji mbalimbali katika viumbe ambavyo viko vinaishi katika dunia yake. Kwa hiyo akiangalia anaona kwake, anaona kuna opportunity ya kuongeza watu wengine zaidi au kuongeza mtu mwingine zaidi. Kwa hiyo baada ya kuona opportunity ile kule, anachokifanya ni ku create. Unaweza kuona hiyo PowerPoint yetu na kuonyesha kwamba Mungu ana create. Akisha create, ana create it is either a product or a service. Lakini hiyo creation ya product or service anakuwa amelenga moja kwa moja kwa human being, ambao human being wanaweza kuwa ni female au wanaweza kuwa male. Anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuwa mwanaume. Angalia hiyo chain jinsi inavyokupeleka moja kwa moja. Baada ya Mungu kumtengeneza mwanamke au mwanaume, ndani yake anakuwa anaweka solution au anaweka satisfaction. Unaweza kuona hiyo PowerPoint yetu jinsi inavyokuonyesha ya kwamba baada ya Mungu kumtengeneza mwanamke au mwanaume akiwa kama product au service, ina maana anapokuja duniani anakuja na solution au anakuja na satisfaction. Unaweza kuangalia huduma zote ambazo zinapatikana duniani ni kutokana na binadamu. Angalia bidhaa zote ambazo zipo duniani ni kutokana na binadamu. Kwa hiyo binadamu usipokuwa huduma, basi utaenda utakuwa bidhaa. Wote tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo tukiwa kama bidhaa tunaenda tunakizi tatizo, lakini tukiwa kama huduma tunaenda tunakamilisha, tuna satisfy the need of the world. Kwa hiyo tunatumika na dunia kuweza kusolve matatizo yao, tunatumika na dunia kuweza kukizi haja zao. Kwa huo ndo tofauti, na hiyo ndo chain, na hiyo ndo sababu ya kuwepo kwa binadamu katika dunia. Kwa ajili ya kuja kutatua tatizo, lakini pia kwa ajili ya kuja Kuleta solution. Sasa kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba kusipokuwa na tatizo, basi hakutakuwa na binadamu. Kusipokuwa na binadamu, hakutakuwa na solution. Kwa maana nyingine ni kwamba kuwepo kwa tatizo kunasababisha kuwepo kwa binadamu, kwa sababu binadamu akiwepo anakuwa ameleta solution ya tatizo husika. Kuwepo kwa mahitaji kunasababisha kuwepo kwa huduma, na kuwepo kwa huduma kunamaanisha kuna binadamu, na kuwepo kwa binadamu kunamaanisha kuna satisfaction ambayo inapatikana kutokana na kuwepo kwa binadamu. Asipokuwepo, solution haitakuwepo. Huyo ni mwanadamu. Kusipokuwepo na mahitaji, hakuna haja ya kuongeza binadamu mwingine so far katika dunia. Mungu anaona hamna haja ya kuongeza binadamu mwingine katika dunia. Lakini kukuwepo na mahitaji kunasababisha au kunaongeza uhitaji kuwepo kwa binadamu wengine ambao so far atakuja kwa mtindo wa product au atakuja kwa mtindo wa service ili kuweza kutatua tatizo au kuweza kusatisfy the need ya watu wengine ambao wapo duniani. Sasa mfano ufuatao utakusaidia kuweza kuelewa hiki kitu ambacho nimekuelezea. Okay, let us tuchukulie mfano labda kwa upande wa Tanzania. Tuchukulie producer ni Mungu, lakini pia the world au country ni Tanzania ambao ndo users. Kwa namna moja au nyingine, Tanzania kunakuwa na matatizo, lakini pia kunakuwa na mahitaji. Tuchukulie mfano wa Tanganyika kipindi hicho kulikuwa na uhitaji wa uhuru. Kwa Mungu akaangalia akaona there is need of freedom kwa upande wa Tanganyika. Okay? Kwa Mungu as a problem solver, as a provider, anaona okay, kuna uhitaji wa uhuru kwa upande wa Tanganyika. Kwa anachokifanya kikubwa ni kwamba ana create product, lakini which kind of a product? That is a human being. Na Mungu anatengeneza bidhaa ama huduma, na huduma zake ni binadamu. Kwa anachokifanya ni kwamba anatengeneza, okay, nao Tanzania kuna hitaji la uhuru. Okay, ili uhuru upatikane Tanzania, ngoja nitengeneze product ambayo italeta uhuru Tanzania. Which kind of a product? This product is a human being. Jina labda ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sawa? Na moja kwa moja kabisa hii ni product inakuja na solution au inakuja na satisfaction. Na what is kind of solution? Ni Tanganyika independence. Kwa unaweza kuona kwamba kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere katika taifa la Tanganyika kumepelekea moja kwa moja kabisa kuweza kutatua tatizo au kuweza kutimiza hitaji la kuwepo kwa uhuru. Kwa leo hii unapozungumzia uhuru wa Tanganyika, unamzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ndo maana kuna maana kwa kila kuwepo kwa kila kiumbe hapa duniani. Usije kudharau uwepo wako hata kidogo. Kumbuka ya kwamba kusinge kuwepo na hitaji la uhuru kwa upande wa Tanzania, basi kusinge kuwepo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa maana nyingine, kuwepo kwa hitaji la uhuru wa Tanganyika ndio kumepelekea kuwepo kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kuwepo kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiko kumeleta uhuru kwa upande wa Tanganyika. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mfano mwingine unaweza kuchukulia, labda tuchukulie kwamba dunia kulikuwa na tatizo la operation system kwa upande wa computers. Kulikuwa na needs ya operation system ambayo inaweza kuwafanya watu waweze kutumia kompyuta zao vizuri zaidi. Angalia, baada ya Mungu kuona need ya watu wake, alichofanya ni ku create product. Which kind of product ambayo ame create? Bill Gates labda kwa mfano. Sawa. Lakini angalia Bill Gates amekuja na kitu gani? Amekuja na solution. Amekuja na satisfaction. Kitu gani ambacho ameinvent Bill Gates katika maisha yake ambacho so far kinakuwa ni msaada, kinakuwa ni suluhu, lakini pia inakuwa ni satisfaction to the need of the people ambao wanaishi ndani ya dunia. Angalia Bill Gates ametengeneza Microsoft. Leo hii kila mmoja anaifahamu Microsoft. Lakini yote ni kwa sababu kulikuwa na need. Na Mungu baada ya kuona need akaamua atengeneza mtu ambaye atakuja kusatisfy ile need. Kwa maana nyingine, hii ni product ambayo imekuja kusatisfy. Bill Gates ni product ambayo imekuja kusatisfy the need, kuprovide solution to the people ambao wanaishi ndani ya dunia hii hapa. Vivyo hivyo unaweza kuzungumzia watu wengi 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 sana ambao so far wamekuja duniani na wakafanya kile kitu ambacho Mungu ametuma kufanya. Kwa hivyo hivyo hata kwa upande wako pia, usikukata tamaa hata siku moja. Kumbuka wewe umekuja na solution. Yaani binadamu kuzaliwa, kwa mfano ukipata mtoto awe wa kike wa kiume, jua kabisa kwamba umezaa solution, umezaa satisfaction kwa watu ambao wanaishi duniani. Na ndio maana unaweza kuona kwamba duniani matatizo hayaishi na mahitaji hayawezi kuisha. Kwa sababu gani? Wale ambao wamezaliwa kuja kuwa solution wenyewe kama wenyewe ni matatizo. Yaani baada ya kuja kuzaliwa kuja kutatua matatizo, wao wenyewe wamekuja kuwa tatizo. Kwa matokeo yake wanakufa wakiwa hawajatatua matatizo ambao walitakiwa waje wayatatue, na wao wenyewe wamekuwa ni tatizo zaidi. Siko unanielewa? Kwa hiyo nyingine ndio maana Dr. Myles Munroe ashawahi kuzungumza akasema kwamba sehemu pekee ambako kuna watu ambao ni kuna treasure ni makaburini. Kwa sababu makaburini ni sehemu ambako watu wamelala na solution zao na watu wamelala na satisfaction. Na unapozungumzia solution unazungumzia ni product au unazungumzia ni service. Na unapozungumzia satisfaction unazungumzia either a product or a service. Kwa binadamu yeyote ambaye amezaliwa, yoyote ambaye unapishana naye njiani, ukae kujua kwamba huyo ni bidhaa au huduma ambayo itaenda kukizi hitaji lako au itaenda kutatua tatizo lako. Ndio maana matatizo yetu yanatatuliwa na watu ambao tunaishi nao katika jamii ya watu wanaotuzunguka, lakini pia mahitaji yetu yanakuwa yana uwezo kuwa satisfied na jamii ya watu ambao wanatuzunguka. Katika hali ya kawaida ni ya kwamba product zote duniani zinatokana na kuwepo kwa watu, lakini pia huduma zote duniani zinatokana na kuwepo kwa watu. Hebu angalia huduma kama ya ndege. Unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda mfupi. Lakini angalia, kuwepo kwa ndege ni kutokana kulikuwepo na watu ambao walibuni ndege. Ni kwa sababu Mungu aliona kuna tatizo la kusafirisha watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Then akaleta kiumbe ambacho akakitengenezea uwezo ndani yake kuweza kutengeneza ndege ambayo ingesaidia watu kuweza kufanyaje kusafiri kiurahisi zaidi. Lakini pia issue kama za mawasiliano. Leo hii tunaweza kuwasiliana kiurahisi zaidi kwa sababu kuna mtu alikuja akatengeneza solution ya mambo ya mawasiliano. Kuna mtu alikuja akatuletea satisfaction ya sisi kuweza kuwasiliana kiurahisi zaidi. Hata kwako wewe pia umekuja duniani ukiwa kama solution ya matatizo ya watu. Umekuja duniani ukiwa kama product au service. Yaani usipobuni bidhaa basi utakuwa huduma kwa watu wengine. Usipokuwa solution basi uta provide satisfaction kwa watu. Kwa hiyo uwepo wako duniani una maana kubwa mno. Kitu pekee usije kukubali ukafa pasipokuwa bidhaa au kuwa huduma. Uwe na siku njema, uendelee kutufuatilia, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Golden Nation, till next time. Bye bye.